إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إخوة الإيمان، فإنكم لا تزالون تنعمون بعشر مباركة، عشر ذي الحجة الأول، أفضل أيام السنة على وجه الأرض. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, fa innakum, basi haikenu nyinyi, la tazalun, hamujaacha kuwa ni wenye kuendelea, tan'amuna bi'ashrin mubarakah, munaneemeka katika masiku haya 10 yaliyobarikiwa. Leo ikiwa ni tarehe 5 au mwezi 5 katika Dhulhijja, takriban siku 5 zimeshaondoka, zimebakia siku 5 na imebakia siku chache sana katika siku 5. Tunaneemeka katika siku hizi zilizobarikiwa ambazo ni ashri Dhulhijjati al-awwal, siku 10 au masiku 10 katika mwezi huu wa mfunguo tatu ambayo ni masiku 10 ya mwanzo. Masiku haya afdali ayami sana, ndiyo masiku yaliyokuwa bora zaidi katika mwaka mzima, ala wajhi al-ard, katika mgongo huu wa ardhi, tokea iumbwe mbingu na ardhi, masiku matukufu na bora zaidi hakuna kama masiku ambayo tuko katika ndani yake leo. Ibadallah, Allah jalla wa ala ameapia masiku haya, wal fajr wa layalin ashr, na hapa na alfajiri na haya masiku 10 ya mfunguo tatu. Na Allah subhanahu wa ta'ala haapi abathan, kwa mchezo tu. Akiapia kwa kitu, kitu hicho kina thamani kubwa. Ndio maana Allah jalla wa ala akaapia na hizi siku 10 ambazo ni siku za mwanzo katika mfungo tatu. Ikhwata al-iman, يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى الشافعي الدمشقي القرشي Katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'an al-Azim anasema wal-layali al-ashr, na hizi siku 10 hapa ambazo amezitaja Allah, al-muradu biha, makusudio yake siku hizo ashru dhilhijja, ni hizi siku 10 za mwanzo za mfungo tatu, kama qalahu Ibn Abbas wa Mujahid, kama alivyosema na kutafsiri hivyo الصحابي الجليل ابن عباس حبر هذه الأمة ومجاهد وغير واحد من السلف والخلف, na asiyekuwa mmoja ambao katika wanachuoni wa salafu salih wametafsiri hivyo, kadhalika wal khalaf, na wale waliokuja baada ya as-salafu salih. Ibadallah, وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, na kwa hakika imethibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika yeye amesema, ma min amalin azka 'inda Allah 'azza wa jalla wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi 'ashr al-adha. Hadith adhim, hadithi kubwa sana. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwa kila yule ambaye amezembea katika masiku haya 10, masiku matano yametangulia. Je, umefunga? Hujafunga. Umetoa sadaka? Hujatoa sadaka. Umefanya birrul walidain, umewafanyia wema wazazi wawili? Hujafanya. Umeswali swala kwa jamaa? Hujaswali. Umeswali swala za sunna? Hujafanya. Umesoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Hujasoma. Unazembea. Wala mtu la yufarriq bainaha wa baina ghairiha, mtu hatafautishi baina ya masiku haya 10 na masiku mengine kwa ibada yoyote, bali anaona ni kitu simple, ni kitu cha kawaida. Wengine wanalewa, wanavuta mabangi, wengine wanasengenya, wanapoteza muda kwa bobo. Hakuna ibada yoyote wala watu hawafanyi ihtiramu yoyote. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma min amalin azka inda Allah, hakuna amali yoyote au matendo yoyote ambayo ni matakasifu zaidi na ni masafi zaidi mbele ya Allah, wala a'zama ajran, wala hakuna matendo yoyote ambayo yana ujira mkubwa zaidi min khairin, kuliko khairi yoyote ambayo ya'maluhu, anaifanya mja mwanadamu Muislam, fi ashri al-adha, katika haya masiku 10. Hakuna amali yoyote, wewe jua hivyo, hakuna amali yoyote utakaifanya katika michana hii ya makumi hili la mwanzo la mfungo tatu ikashindana na siku yoyote. Bali wanachuoni wanasema as-sadaqa, mtu sadaka ambayo ameitoa katika haya michana ya mfungo tatu, afdal wa khair, ni bora zaidi na ni bora zaidi min as-sadaqati fi ashri Ramadhan, kuliko sadaka atakayoitoa katika kumi la mwisho la Ramadhani katika mchana wake. Wala hakuna amali yoyote. Takbir, kuna ibada ya takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, na nyinginezo, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mtu mpaka hizi dhikri anakuwa bakhili, hawezi kuzileta katika ulimi wake, ambayo ni ibada yasira, nyepesi, lakini mtu inamshinda kumdhukuru Allah, na hali ya kuwa dhikr ambayo utaileta katika makumi haya ni bora zaidi kuliko chochote utakachokifanya wewe unachokijua. Ibadallah, watu hawajali, wala mtu la yash'ur, hahisi chochote katika moyo wake kama yuko katika masiku matukufu, bali wengine wakazama katika maasi na katika mikopo ya riba na mambo ya uvumi. Ati ukipigiwa simu, ukitumia message na namba ngeni, nyeti yako inaondoka. Nani kakwambia akili za kijinga hizi? Tumepigiwa simu mara ngapi sisi na namba ngeni, mbona nyeti zetu ziko? Message ngapi nyingine zimeandikwa Freemason na bado nyeti zetu ziko. Unapoteza muda kwa uvumi huu wa kijinga unaosambaza, unapoteza muda. Kwa nini domo hilo ulolitumia kusambaza mambo ya kijinga na uongo usitumie mdomo huo kumdhukuru Allah kwa kusoma Qur'an au kufanya dhikr na mambo mengineyo?
Mambo ya kipumbavu kabisa. Mimi binafsi nimepigiwa na simu ngeni, nilipotoka msikitini nikairejesha simu. Kaambia wasemaje? Akasema ustadhi wewe ni ustadhi fulani. Kaambia ndio. Akanambia basi kuna amana yako nataka nikurushie. Sasa laiti kama wewe ile simu huipokei, kuna amana pengine unakosa siku hii. Ujinga kabisa. Hakuna ujinga huo. Tumtegemeeni Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Bas Allah peke yake. Hili limekuja tu. Watu wanafanya maasi katika masiku haya, wanamshirikisha Allah wala hawajali. Ihdharu almaasi fi hadhihi almawasib. Ndugu zangu katika imani, tahadharini na maasi katika misimu hii ya kheri, kwa sababu ukifanya maasi katika misimu hii ya kheri, Allah anakunyima rehema yake na msamaha wake. Yaqulu al-Imam al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala fi lataifihi, anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika Lataif al-Ma'arif, anasema ihdharu al-ma'asi fa innaha tahrimu al-maghfira fi mawasim ar-rahma. Tahadharini nyinyi Waislamu maasi, hakika ya hayo maasi basi ni yenye kumnyima mtu kupata maghfira na msamaha wa Allah katika misimu ya rehema, misimu ya kheri kama hii. Allah anatusamehe madhambi yetu, wewe hutasamehewa kumshirikisha Allah na kuzusha uvumi na kueneza mambo ya uongo. Kadhalik Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam askanahu Allah ta'ala dar as-salam, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah al-Harrani, yeye anasema al-maasi fi al-ayyam al-mu'azzama wal-amkinati al-mu'azzama, maasi katika masiku matukufu kama haya na katika sehemu takatifu kama Makka na sehemu nyinginezo, mambo haya ukiyafanya katika hizi sehemu takatifu na masiku takatifu, maasi tughalladhu maasiyatuha, maasi yake yanakuwa makubwa zaidi, wa iqabuha, na adhabu yake inakuwa kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema biqadri fadilati zamani wal makan, kwa kiasi ambacho utapata adhabu na kuwa na adhabu kubwa mbele ya Allah kwa kiasi ya fadhila ya zile zama, nyakati tukufu, kadhalika na sehemu tukufu kama vile Makka, Alharamu almakki walmadani. Mtu anafanya maasi katika sehemu ya Makka na Madina, huyu madhambi yake yanakuwa makubwa zaidi. Ikhwat aliman, Al-Imam Ibn Baz rahimahullah anasema, na hii ndio ilivyo halisia, sayyi'atul haram, kufanya kosa na dhambi katika al-haramul makki, katika mfano Makka na sehemu takatifu, wa sayyi'atu Ramadhan, na kufanya dhambi katika mwezi wa Ramadhan, wa sayyi'atu ashri dhilhijja, na kufanya dhambi katika haya masiku 10 ya mfungo tatu ya mwanzo, a'zam ithman, jambo hilo dhambi lake linakuwa kubwa zaidi, mina sayyi'ati fi ma siwa dhalik, kuliko kufanya dhambi katika masiku mengine yasiyokuwa hayo. Kwa tutahadhari madhambi, tudumishe amani ya kutenda matendo mema na kufunga haya masiku kwa yule mwenye kuweza, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9, na kama huwezi at least Jumatatu na Alhamisi zake usikose kufunga, na kama huwezi hivyo basi ala alaqal, kwa uchache ni aibu kwa Muislamu kutokufunga siku ya Arafa ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne. Watanzania wote au unaweza kusema dunia mzima mara hii watafunga siku moja ambayo ni siku ya Arafa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، إخوة الإيمان، ما جاء في فضل صوم يوم عرفة، yale yaliyokuja kuelezea utukufu wa kufunga siku hii ya Arafa. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha Allah miradhi amesema, ma min as-sanati yawmun asumuhu ahabba ilay Min an asuma yawma arafata. Anasema ma min as-sanati yawmun, hakuna siku yoyote mwaka mzima ambayo asumuhu, nitaifunga siku hiyo, ahabba ilayya, ikaa inapendezesha zaidi na inapendwa zaidi kwangu mimi, min an asuma yawma arafata, kuliko kufunga siku ya Arafa. Hii siku mimi inanipendezesha zaidi kwangu kuifunga siku ya Arafa. Wa fil hadithi al-marfu' inda Muslimi fi sahihi, na katika hadithi ambayo al-marfu' ambayo amepokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume alayhi salatu wassalam qala, amesema siyamu yaumi arafata ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Kufunga siku ya Arafa natarajia mbele ya Allah ifute madhambi, makosa ya mtu aliyoyafanya mwaka ambao uliotangulia na mwaka unaokuja. Mwaka uliotangulia ndio huu mwaka 1447 Hijiria, unafuta madhambi hayo, na mwaka unaotangulia ambao itakuwa ni mwaka 1448 Hijiria, Allah anakufutia madhambi ya miaka miwili. Takfiru sayiat, kufutia madhambi miaka miwili. Nani anaiacha dhahabu hii na fursa hii adhima? Kadhalik inda Muslim, vile vile al-Imam Muslim pokea hadithi hiyo hiyo, wasuila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an saumi yaumi arafata, kuhusiana na kufunga siku ya Arafa. Faqal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, yukaffiru as-sanata al-madiya wal-baqiya, inafuta madhambi hiyo saumu ya Arafa, madhambi ya mwaka uliotangulia na madhambi ya mwaka unaokuja. Ikhwata al-iman, wa haniyan liman sama hadha al-yawm, pongezi ni kwa yule na khairi ni kwa yule ambaye atakayefunga siku hii, huyo ndo ambaye mwenye pongezi. Min ghairi al-hujjaj, lakini wasiokuwa mahujaji. Sisi ndo ambao tutakiwa tufunge hiyo siku ya Arafa ambayo ni siku ya Jumanne. Ma anna siyamahu amalun yasir, pamoja na kuwa ilhali funga yake kuifunga ni amali nyepesi, lakini kuna baadhi ya watu watakula, na hao ndio wenye kupiga makelele, sijui Arafa wapi. Arafa ni kule tufuate mahujaji au Arafa ni yetu? Naye hafungi. Tufungeni. Fa aina almushammirun, wako wapi wenye kujitahidi? Lihadha alajri alkabir jiddan, kwa ujira huu uliokuwa mkubwa sana. Wako wapi ambao watafunga siku hii? Bisiyami hadha alyawm, kwa kuifunga siku hii. Hum wa azwajuhum, wao na wake zao, wa auladuhum, na watoto wao, dhukura wa inathan, wanaume na wanawake, wote wahimizwe wafunge siku hii, wasiache kufunga. Wasairu man fi buyut, wahimize wafunge. Mimman yutiqu sawm, katika wale ambao wenye kuweza kufunga, waifunge siku ya Jumanne, siku ya Arafa, isikupite Muislamu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala